Mashirika tofauti yameungana dhidi ya kukabiliana na ukeketaji wa wanawake, mikakati kabambe ya kupambana na visa hivyo vinavyozidi kuongezeka ikiendelezwa ili kukabiliana na vitendo hivi vya madhara ambavyo bado vinasalia kuwa na takwimu zisizotabirika. Mbinu ya kushirikisha wadau wengi ikijumuisha vikundi vya kijamii na wanaharakati inatekelezwa kwa lengo la kutokomeza ukeketaji huo. Kwa mujibu wa Bi Kombe, mkurugenzi wa shirika la kimataifa la mshikamano ISFK nchini Kenya, ukeketaji bado unasalia kuwa tatizo kubwa katika maeneo kama Gusii, Samburu na magharibi mwa Pokot ikiwa na viwango vya zaidi ya asilimia 70, lakini takwimu zimepungua katika maeneo ambapo shirika hilo linafanya kazi.
So basically, I would say for the period that we've been here, we've seen some impact as an organization. When you look at the numbers, they're really coming down in terms of percentages. But still, when you look at the statistics, we still rank very high in the country after Samburu, West Pokot and all that. And I think it's high time that we really put our efforts together because this is a vice that we can eradicate.
One of the reasons why you are here is to try and create alliances and networks so that we can have people from all over these other regions in the Gusii community who get this information and also who have the mandate of working in the respective locations where they come from, so that they can also create awareness in the fight against FGM. So we are really forging ahead with ways on how we can build sustainable alliances across sectors involving our government, the national government, the county government, the CSO organizations, faith-based organizations, even cultural leaders, so that we have everyone on board and involved in this fight against FGM.
I request more partners to come on board so that we emphasize and do sensitization on the ground and tell people the impact of cutting the young girls. And also, we are in the process of developing the policies that's customizing from national government, which will support us so that we hold responsible for those perpetrators, the parents who have not accepted that girls are not supposed to be cut.